Huyu ni Abdul Mashine, mwalimu wa timu ya walemavu ya Sauti Para Sports Club iliyoko jijini Dar es Salaam wilayani Temeke. Mwalimu Abdul Mashine alipata ajali ya gari mwaka 2010 na ikampelekea kupata ulemavu wa miguu. Katika kuzungumza mawili matatu na mwalimu Abdul Mashine alisema kwamba changamoto za ulemavu ni nyingi, ila kwa upande wangu nimewahi kukutana na changamoto kubwa sana. Akasema, mimi baada ya ulemavu mke wangu alinikimbia kwa kufikiri kwamba maisha yamekwisha, ila namshukuru Mungu bado ninaishi na maisha yanaendelea. Akazidi kusema kwamba kubaguliwa barabarani, makazini, maofisini, michezoni kwa ajili ya ulemavu ni vitu vya kawaida sana. Kuita majina ya kunyanyapaliwa na mabaya kama vile kiwete, jiwe, asiyejiweza, ombaomba ni vitu vya kawaida pia. Akatoa stori moja na kusema, siku moja nilikwenda stationari kupiga picha ya passport size. Nilipofika stationari, kabla ya kusema shida yangu, yule mhusika tayari alikuwa na maono yake. Kwa vile aliniona ni mlemavu, aliniambia, leo tushawasaidia ombaomba, pita siku nyingine. Nilimwambia sijaja hapa kuomba pesa, nimekuja kupiga picha ya passport size. Hapa si ni stationari, sehemu ya kupiga picha, au sifanani kuwa mteja wa kupiga picha? Mwisho yule mhusika alimuomba msamaha, lakini lazima atambue kuwa samahani haiondoi maumivu niliyoyapata. Sasa hii mwisho wa ubaya ni aibu. Alifikiri nimekwenda kuomba, kumbe sikwenda kwa sala hilo. Siku nyingine nilikwenda kupeleka barua kwenye taasisi fulani. Changamoto ya miundombinu, nilishindwa kuingia ofisini. Nilimuomba dereva bajaji na kijana aliyekuwa anapita njia wanisaidie kunibeba mimi pamoja na wheelchair yangu. Kweli walinibeba na kuingia kwenye ofisi husika. Kabla hawajaniweka chini, yule sekretari wa ofisi ile aliongea maneno makali, mtoe nje, mtoe nje, na maneno mengi ya dharau.